Zake.
Nimemuona Ali alinitumia video yake, lakini kidogo hata ile video nilitaka kuishare lakini sikuishare kwa sababu niliona alitupia, alikuwa amepanic, akawa analalamika sana. Kila mtu ana haki ya kulalamika kupitia timu yake na nini, kwa sababu dokta yeye ni shabiki, lakini nikaona kashambulia na viongozi. Unajua wa TFF, kiongozi wa TFF yeye hachezeshi, kiongozi wa TFF yeye hapangi waamuzi.
Watu wanasema goli kashinda Zidane.
Unaona? Sasa amesema atoke siku kwenye uongozi.
Anamsema Karia.
Sasa kidogo mimi umeona hata kama nikiwa nawazungumzia watu, swala la kuwaheshimu ni jambo la msingi sana. Umeona hapa tulikuwa tunawazungumzia JSM, lakini hukusikia anasema huyo Garibu sijui nafikiri sio jambo zuri. Mimi sizungumzii personalities. Nazungumzia kama ni kampuni, kama ni hoja, kama ni nini, hizo ndio navizungumzia. Lakini kwenda kwenye personalities za watu, huyu atoke afanyaje mtu ambaye hajui chochote. Sasa zingine unaweza kumwambia kajua Arajiga ndo kamuona uwanjani, sababu TFF haihusiki na kupanga waamuzi. Sasa nafikiri na yeye ni kutokuvijua vitu. Ndio maana mimi alivyonitumia katika vile video za Saleh Jembe, wakati najaribu kutafuta video za kushare, nilipoiona ile nikaifuta, kwa sababu sikutaka kuwa sisi sehemu ya kuwapa watu nafasi kuwashambulia watu wengine. Labda angekuwa anamzungumzia Arajiga sawa. Yeye alikuwa anasema amenyima penalty mbili, sijui ni zipi. Mimi hiyo moja niliona, ile nyingine sijui ni ipi. Mwenyewe mlijua hiyo nyingine?
Hamna.
Kuna moja nani Ateba alichezewa faulo nje kidogo ya 18.
Ah, yeye akataka iwe penalty. Ah, yeye nje ya 18. Afa akataka iwe penalty. Labda ataka achukulie kama ile ya Mwanza na ya Yanga na nani wale. Ah, sio na Mungu, kuna Yanga na mwaka mmoja miaka miwili, mama mmoja wa Dodoma yule. Ilikuwa na nani wale Mbao.
Yanga
Mama akaitoa nje akaitupia ndani, labda nataka nayo itupiwe ndani, lakini alikuwa anasema mbili, akasema hiyo nyingine ni ipi anayoisema. Kwa nafikiri si vizuri, hata mimi ni washauri tunapokuwa tunajadili jambo, si vizuri kujadili personalities za watu. Na mpira haina maana tuwe tuna nafasi ya kutukana watu, kutukana familia za watu. Tunaweza tukasema kwa hoja na mtu akajibu kwa hoja. Ukimwona mtu umemwambia kwa hoja, halafu yeye akaja akakujibu kwa kukutukana, wewe unasema zwazwa hili. Unaachana nalo, usimjibu zwazwa. Unaona hili lipumbavu, naachana nalo. Sasa tusikubali wote tukawa na tabia hiyo ya kuwadhalilisha watu. Mimi sikupenda alichokifanya.
umeona wananchi walivyojazana like Tanganyika, au unasubiri Chamazi?
Kwa maana ya nini? Hebu niambie.
Si mashabiki?
Yaani
Ulisema mashabiki wa Yanga waje uwanjani.
wa mikoani unazungumzia?
Kuna wengine wamesafiri.
Wa mashabiki wa mikoani. Unajua kwanza timu kama Yanga kujaza mashabiki kwenye uwanja kama Lake Tanganyika kitu cha kawaida. Unajua kwa mikoani watu hawazioni hizi timu. Lazima watu tulikuwa tunazungumzia KMC na zile video nilivyowaambia mkaangalia, si mlienda kuziangalia? Na nikakwambia utaona saa zingine kama watu wakijaa sasa hivi unishukuru mimi kwa sababu nimesema watu wameanza kujaa. Mmenishukuru. Mbona mpendi kunishukuru? Nimesema watu hawajai, watu wataanza kujaa. Sasa mnaweza kusema na Jembe kasema watu wameanza kujaa. Mnishukuru basi. Mbona mnakuwa hivyo bana?
Shukrani
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Mbili. Kwanza ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwako?
Kwa yoyote aliyeangalia Mzizima Dabi, ameangalia mechi ambayo inaiheshimisha Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi ambayo ina define au inathibitisha kwamba hii ni moja ya ligi bora barani Afrika. Na ndio maana mimi nimekuwa nikiona baadhi ya mashabiki wa Simba wanasikitika sana. Mimi kidogo sioni ajabu kwa sababu mshabiki anakwenda uwanjani anataka kuona timu yake inashinda. Lakini kusikitika sana wanavyosikitika, utafikiri labda Simba imefungwa ile mechi labda 3-0. Lakini ni mechi ambayo ukiiona kwamba ilikuwa ni mechi ya kucheza kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 90. Na ndio maana kuna bao la dakika ya kwanza kumradhi, na kuna bao la dakika ya kasoro kufika 90. Unauona ni mpira mzuri, mpira wenye mvuto na uthibitisho wa ubora wa ligi yetu. Na nitaka nimwambie mtu, kama ukiona kuna watu walikuwa hawapendi kwenda viwanjani sasa hivi, mechi kama ile inawafanya watu sasa waanze tena kwenda viwanjani.
Watu wengi walijua ni mechi ingekuwa upande mmoja, mtu na tawi lake kama ambavyo inazungumzika mjini.
Tawi ni hisia, nairudia mara nyingi. Azam wamekuwa wana misimu. Msimu huu labda wanaweza kuwa wakafululiza misimu miwili mitatu wanamfunga sana Yanga. Alafu misimu miwili mitatu tena wanamfunga sana Simba. Kipindi wanamfunga Yanga utaona Simba wanalalamika. Kipindi wanamfunga sana Simba, Yanga wanalalamika. Imekuwa ni kawaida kabisa kwa Azam, lakini hakuna tawi, ni timu inayojitegemea, inajiamini, na ndio maana msimu huu imeifunga Yanga. Na mfano nilikuwa naangalia mashabiki wa Simba wanaosikitika kwa sababu hii ni dabi, imeshakuwa dabi kubwa ya Mzizima. Katika dabi, mechi mbili za dabi ya Mzizima, Simba tayari ameshachukua pointi 4 na Azam amechukua pointi 3. Maana yake Yanga kwenye dabi kama hii yeye tayari hana pointi.
Kwa hiyo kama atajitahidi mechi inayokuja akishinda atafikisha pointi 3, lakini akipata sare atakuwa ameambulia pointi 1 kwenye mechi mbili. Kwa hiyo ni mechi unayoona kwamba ni dabi ambayo ina kitu fulani. Lakini Azam ni timu ambayo inaleta kitu fulani kwenye ligi. Umeona hata Singida wamekuja, walikuwa wanataka kuonekana kama watakuwa kama Azam vile, wanakuja kuchukua nafasi ya Azam, lakini umeona sasa hivi jinsi ambavyo wamekuwa. Ni timu ambayo sio ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo hata hiyo consistency wanaoitengeneza Azam kuwepo washindani wakubwa wa Yanga na Simba si ndogo, inabidi tuwapongeze.
Maoni kwa Pilato.
Kuona cheche zake.
Nimemuona Ali alinitumia video yake, lakini kidogo hata ile video nitaka kuishare lakini sikuishare kwa sababu niliona alitupia, alikuwa amepanic, akawa analalamika sana. Kila mtu ana haki ya kulalamika kupitia timu yake na nini, kwa sababu dokta yeye ni shabiki, lakini nikaona akashambulia na viongozi. Unajua wa TFF, kiongozi wa TFF yeye hachezeshi, kiongozi wa TFF yeye hapangi waamuzi.
Watu wanasema goli kashinda Zidane.
Unaona? Sasa amesema atoke siku kwenye uongozi.
Anamsema Karia.
Sasa kidogo mimi umeona hata kama nikiwa nawazungumzia watu, swala la kuwaheshimu ni jambo la msingi sana. Umeona hapa tulikuwa tunawazungumzia JSM, lakini hukusikia anasema huyo Garibu sijui nafikiri sio jambo zuri. Mimi sizungumzii personalities. Nazungumzia kama ni kampuni, kama ni hoja, kama ni nini, hizo ndio navizungumzia. Lakini kwenda kwenye personalities za watu, huyu atoke afanyaje mtu ambaye hajui chochote. Sasa zingine unaweza kumwambia kajua Arajiga ndo kamuona uwanjani, sababu TFF haihusiki na kupanga waamuzi. Sasa nafikiri na yeye ni kutokuvijua vitu. Ndio maana mimi alivyonitumia katika vile video za SALEH Jembe, wakati najaribu kutafuta video za kushare, nilipoiona ile nikaifuta, kwa sababu sikutaka kuwa sisi sehemu ya kuwapa watu nafasi kuwashambulia watu wengine. Labda angekuwa anamzungumzia Arajiga sawa. Yeye alikuwa anasema amenyima penalty mbili, sijui ni zipi. Mimi hiyo moja niliona, ile nyingine sijui ni ipi. Mwenyewe mlijua hiyo nyingine?
Amna.
Kuna moja nani Ateba alichezewa faulo nje kidogo ya 18.
Ah, yeye akataka iwe penalty. Ah, yeye nje ya 18. Afa akataka iwe penalty. Labda ataka achukulie kama ile ya Mwanza na ya Yanga na nani wale. Ah, sio na Mungu, kuna Yanga na mwaka mmoja miaka miwili, mama mmoja wa Dodoma yule. Ilikuwa na nani wale mbao. Mama akaitoa nje akaitupia ndani, labda nataka nayo itupiwe ndani, lakini alikuwa anasema mbili, akasema hiyo nyingine ni ipi anayoisema. Kwa nafikiri si vizuri, hata mimi ni washauri, tunapokuwa tunajadili jambo, si vizuri kujadili personalities za watu. Mpira haina maana tuwe tuna nafasi ya kutukana watu, kutukana familia za watu. Tunaweza tukasema kwa hoja na mtu akajibu kwa hoja. Ukimwona mtu umemwambia kwa hoja, halafu yeye akaja akakujibu kwa kukutukana, wewe unasema zwazwa hili. Unaachana nalo, usimjibu zwazwa. Unaona hili lipumbavu, naachana nalo. Sasa tusikubali wote tukawa na tabia hiyo ya kuwadhalilisha watu. Mimi sikupenda alichokifanya.
Umeona wananchi walivyojazana like Tanganyika? Au unasubiri Chamazi?
Kwa maana ya nini? Hebu niambie.
Si mashabiki?
Yaani
Ulisema mashabiki wa Yanga waje uwanjani.
wa mikoani unazungumzia?
Kuna wengine wamesafiri.
Wa mashabiki wa mikoani. Unajua kwanza timu kama Yanga kujaza mashabiki kwenye uwanja kama Lake Tanganyika kitu cha kawaida. Unajua kwa mikoani watu hawazioni hizi timu. Lazima watu tulikuwa tunazungumzia KMC na zile video nilivyowaambia mkaangalia, si mlienda kuziangalia? Na nikakwambia utaona saa zingine kama watu wakijaa sasa hivi unishukuru mimi kwa sababu nimesema watu wameanza kujaa. Mmenishukuru. Mbona mpendi kunishukuru? Nimesema watu hawajai, watu wataanza kujaa. Sasa mnaweza kusema na Jembe kasema watu wameanza kujaa. Mnishukuru basi. Mbona mnakuwa hivyo bwana?
Shukrani.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ah.